Sabuni isafishayo moyoni, nakupenda si utani, tulizo langu moyoni, tulia tuli mwandani, sikuachi asilani, elimu wa baba nani nikiwa
Na mapenzi ya dhati, milele wawe pamoja hadi mauti. Leo siku imefika, mbinguni imeandikwa, harusi ya baraka, sote twashereheka. Harusi jambo la heri, tena ondoa shaka, sunna ya Bwana Rasuli alotukuka. Wazee wamekubali, Mola ameandika, sote tufurahikeni leo kufika. Leo siku imefika, mbinguni imeandikwa, harusi ya baraka, sote twasherehekea. Ya Ilahi ya Jalali, waoneshe njia, wapenzi hawa wawili wapate tulia, wape vizazi vya heri, wazidi nawiri, watoto walo wazuri wa kusifika. Leo siku imefika, mbinguni imeandikwa, harusi ya baraka, sote twashereheka.
Kama kawaida yetu, mwali mmetaka atoke nje, tumemtoa. Mashangazi wakina mama wote kwa jumla tunafanya haraka haraka. Nadhani mwali akisimama anatakiwa asalimie, anatakiwa akae hivi alivyoelekea, asipotaka na aelekee huku, lakini nataka hivi ili mumfichue mtoto wenu tuanze kazi hapa haraka haraka, sio tena kufichuliwa, msimame jamani, kina mama, mashangazi wote.
Una lolote. Asante.
Mimi leo naifanya haraka haraka, lakini sina kazi mbovu. Kiniona nione hivi vinachachua. Niko shombovu alafu sina kazi. Nimetoka usingizini lakini kama show yangu imetoka bichi. Jamani kina mama, kina baba, mashangazi, shunda. Maulidi umeyataka ndo tuna sisi pia tumeyapenda bwana. Sio kwamba tukupenda, tumependa maulidi mpaka basi. Tunataka uje mfichue mtoto wako tumalize kazi. Hatukai sisi hapa. Shunda beba machaku ndo umemwona mchana tu. Alikuwa atakasingeni.
Tushangilieni bila mashaka na tunyanyukeni, nyote waalikwa tushangilieni bila mashaka na tunyanyukeni. Harusi ya kaka
Fanyeni haraka haraka tumalize tuze maulidi hapa.
wanashangilia, ni harusi ya kaka wanafurahia, au ni ya dada wanashangilia, ndoa ya baraka imeshatimia, riziki kufika
Baba hapo chini, hapo. Huyo ndo baba bwana. Yaani baba huyu. Asante baba, beba. Haya, nenda baadaye utakuja tena. Hapa ni wakina baba, kina baba wote, wakina mama wote, mashangazi. Jamani, msifanye jazba, shangazi Halima. Hivyo hivyo. Asante sana. Asante sana. Baba amesema anatoa Kenya, man tachenchi hapa hapa leo. Jamani, tachenchi hapa hapa leo. Tachenchi hapa hapa. Asante sana. Kwanza hizi pesa mmeziasi kweli hizi. Tutachenchi hapa hapa. Mtoni, si mtoni.
Mama mzazi sijakuona, haipendezi. Haipendezi kwenye shughuli wewe usifichue bwana. Afadhali shangazi akitoka mmoja au baba akitoka basi. Lakini mama, haipendezi jamani, fanyeni haraka haraka. Mimi jamani napenda muziki, napenda maulidi. Vyote navipenda, lakini maulidi natanguliza mbele. Maulidi natanguliza mbele. Kwanza nimependa maulidi, wanacheza vizuri, wako vizuri. Kama wale maulidi ndio tumemtoa bibi harusi, tungependeza. Sasa DJ wangu kuna kasi hapa za kumtunza mama maulidi kimaulidi haswa haswa. Tunampa bi harusi zawadi kimaulidi. Tafuta hizo nyimbo vizuri, sio hii ya kumpeleka kwake. Sitaki. DJ wangu nipe kidogo mziki tayari eh? Nasoma. Umeziona hizi pesa? Jamani, sauti yangu haipigi kelele ororo ovyo. Imelipiwa. Alafu imekuja na tiketi. Tiketi kutoka kwa nilikotoka 30,000. Sasa hii dasomo unaenda hizo change pia nimezisahau sasa hivi zilikuwa shilingi ngapi? Nimezisahau hizo enzi za 2004 hizo tangu umetoka Mombasa leo. Kungu tutakutana hapo baadaye. Mimi na wewe utajua vipi. Jamani kina mama, mashangazi, kama mna zawadi zenu shada. Sisi hatuna tabu, lakini ila dua. Mambo mengine wakila linaanza dua. Aloandaliwa kutia dua aje.
Tunaomba dua, tunashukuru Mungu kwa maulidi. Asalamu alaykum.
Kweli ninapitia yale ulonihusia.
Mama shughuli, mama shughuli, mkaza shunda, mama shughuli, mkaza shunda, unatuchelewesha.
Haina ada wala cheti, ni elimu ya chuo kikuu. Nikikumbuka zamani nilipokuwa mtoto, nikilia usiku mama, lazima utakesha na mimi, huwezi kukubali niwe macho.
Jamani, kipangilio ili mchukuliwe kule. Nataka mwende mbali. Mama wewe wa mwisho kijiji mwamshe mwanao. Jamani, akitoka kina mama mashangazi. Mashangazi, mashangazi. Kuna kina mama wengine, ngoja wewe si umeolewa? Utakuja hapo. Kaza matako na kelele. Mashangazi.
Jamvi na ja nyumbani, nimekuletea zawadi, kidora cha mkopo, futa la nazi ujipare hani, na vijisabuni vya magadi, nguru simtoe chumvi ndio radha yake, muunge tunipe na chuzi na nyama yake, kula ya mbuzi ni kamba yake, ya king'amuzi ni dishi lake, ungeni maturubai
Mashangazi washindi wa kupendeza, uchezea mashangazi nini wewe? Wewe.
ndo kwanza tunajidai
Hao ndio mashangazi wa ukweli wa kupendeza.
kama afisa wa NIDA.
Hawazeeki hao.
Daktari nimekuja na tiba sindano, leta nchomeke na kivimba mwali napita kwenye mabano, leta nchomeke nipo ngangari tayari kwa mapambano, leta nchomeke kabisa leo mambo msuguano, leta nchomeke tamba tamba nakupa wanja tamba tamba, warushe warushike roho zao, wasokujua wakujue leo, tamba tamba mama la nitalinda benki kwa rungu, niaminie taka langu mwana uvungu, na inamamie wavunje nazi na nyungu, wajifushie mwanangu, watulinde Mungu yasitufikie.
Shangazi mwanangua huyo.
Nilishakumbwa na tsunami la mapenzi nikalia, na amani kwako sasa penzi sina unyana peke kuachilia nashiba na kusaza na kativi kangu kanawaka kuzima, nikupe na kasimu kangu japo kamchina, shika na moyo wangu nenda nao mazima, tuzaliwe Maka tufie Madina, nikupe fungeni maturubai wala mtoke
Wachezea shangazi Halima wewe. Wewe. Wewe, huyo ndo shangazi Halima bwana. Alikuwa kujiwa huyo. Alikuwa shikwa na homa. Asante sana, asante sana, asante sana.
anachukua anaweka
Asante sana. DJ wangu, DJ wangu kamatia, DJ kamatia. DJ kamatia. Najua shangazi Halima alikuwa shikwa na homa. Yaani alikuwa haelewi atatunza tunza vipi, lakini hivyo hivyo kidogo kidogo Mungu pia atatupenda bwana. Mungu mia atatusamee tu sababu sisi waja wake. Ana hatukufanya maunyama unyama leo. Lakini ulikuwa naona kwa sio mchezo. Watu kwa wamejiandaa na vijora vyao vya baikoko. Lakini Mungu asema tutafute sehemu tulie jamani, Mungu atosha. Shangazi chezea shangazi Halima. Watoe jamani, DJ mtoe shangazi Halima aje apenda atoke hivi hivi.
Anachukua anaweka wa
Wewe.
anachukua anaweka wa
Huyo naye mwanangu.
anachukua anaweka wa. Tamu kupendwa na tamu nasikia tamu kupendwa na.
Ndio mashangazi bwana, mashangazi hao sio mchezo hao. Hawazeeki hao. Jamani tunaenda haraka haraka, muda umekwisha. Maana nikisema tuongee hapo tutafikisha asubuhi. Mama wadogo au mama wakubwa waliolewa na baba mkubwa. Kuna mama mkaza machaku, kuna wengineo ambao ni mama wadogo. Mama wadogo hao. Mama wadogo wapo? Mama wadogo wapo eh? Kina mama wadogo hata kama ameolewa na baba mkubwa na atoke ili tufanye haraka haraka.
Poleni, poleni washirika wangu, poleni. Haya maamuzi ya Mungu, poleni. Alichokiumba Mungu, poleni. Na Mungu adili Mungu, poleni.
Tosha tiriri baadaye, ngoja tumalizie tatukaruka tu kidogo hivyo hivyo. Mungu naona anatoa maneno zake. Jamani, kuna mabibi, kuna madada. Madada wapo? Kama madada wapo na watoto. Mabibi hao lazima watatoka tu. Madada hapo. Yaani mimi hapa nachukulia kutaja wanawake kwanza, sasa mbona kina baba hajatajwa? Baba wapo na nitawataja leo wote.
Endelea na majungu na kuyastiri yako, aibu itakumbua.
Kama madada wapo na waje mabibi. Huyo ndio dada eh?
Kasoro yangu ni nini? Oh, ni nini?
Wewe ndio dada?
Ya kuikweza.
Pokea zawadi ya
Na yenu hamuyaoni, hamuyaoni, au ndo chongo nitakengeza. Oh, kasoro yangu ni nini? Oh, ni nini? Mwacha hiyo ya kuikweza.
Dada amemaliza eh? Madada ameisha. Jamani, kina bibi au madada mpo? Jamani, mimi sijawaona madada. Endelea, endelea DJ.
Zuri liwe zurini, bila Mungu kumpendeza, sio wafurahi fulani mwingine kumuumiza. Zuri liwe zurini, bila Mungu kumpendeza, sio wafurahi fulani mwingine kumuumiza.
Hao ndo madada bwana.
Swaga hizo swaga gani? Sio kunikandamiza. Asoka usoro anani acha kujikweza. Swaga hizo swaga gani?
Madada tayari, madada. Madada tayari eh? Wakina bibi. Wakina bibi haraka haraka tumalize. Wakina bibi. Wakina bibi wanasema twaenda Ororo. Mabibi. Wekeza mabibi huko.
Wavalishe vijora pendeze, wavalishe lanzi, wavalishe wapasue mipasuo huku na huku, tucheze ngoma, cheza mwamba. Mama nipe nipe, dada nipe nipe, kidogo nipe nipe, Fatuma nipe nipe, mwanangu nipe nipe, kidogo nipe nipe, chelewa chelewa, mwanangu chelewa chelewa, kijana chelewa chelewa, nasema chelewa chelewa, aiwe chelewa chelewa, mwanangu chelewa chelewa, dada chelewa chelewa, Fatuma chelewa chelewa, aiwe Mwajuma nipe nipe, dada nipe nipe, kidogo nipe nipe, Fatuma nipe nipe kidogo nichangamshe damu, mama nipe, mama nipe nipe kidogo nipe, aya.
Umeona hiyo kaka? Hiyo ni babu yako mzee haya. Kwani yuko kalala? Haya. Wewe. Nasema babu yako mzee haya, huyo huyo Kazi lakini maraodi. Gharama jamani, huko upande meli ushuke upande kafu chumba kimoja. Naona takatabu. DJ warushe mabibi, ana hapa kwanza kidogo. Angalia hao ndio mabibi zako ndio wenzio hao.
Mabibi chezeni, mbona mmetulia?
Nampenda kwa ishara, naogopa kutamka.
Hao ndo mabibi jamani, eh? Wadogo wadogo hao.
Nampenda kwa ishara, naogopa kutamka.
Hao ndo mabibi jamani. Mabibi wasichana jamani, hatari hiyo. Hatari hiyo. Mabibi mapendeza hivyo. Huyo ndo bibi yako kutoka Mwakijembe. Huyo ndo bibi yako kutoka. Mabibi waangalie wasichana bado hawa. Umeona eh? Kuna bibi wanapenda mziki huyo. Huyo sio mchezo. Asante sana bibi wa Mwakijembe, asante. Bado bibi anasema ana zawadi za kutosha. Zinatosha. DJ mpe bibi nyimbo hizo.
Hali yangu waijua, la azizi, hali yangu waijua.
Amina, mpokee bibi kwa upendo.
Umeniacha kitandani, na homa naugua. Umeniacha kitandani, mimi na homa naugua.
Toa zawadi bibi, toa zawadi DJ wangu, twende kazi.
Kuandikia barua
Wewe bibi sio mchezo. Amebeba.
karatasi,
Wamebeba mabibi wote wazuri, wamependeza, alafu wana zawadi zao za kupendeza.
ya barua Mola kanipa subira, isije kupendeka.
Yaani wameamua kwenda harusini kwa mjukuu. Chezea wewe.
Mola kanipa subira, isije kupendeka. Nampenda kwa ishara, naogopa kutamka.
Jamani huyo bibi kabeba bibi wa Mwakijembe. Chezea bibi wewe. DJ twende kazi DJ.
Naogopa kutamka. Hizi ni adhabu gani mimi zilizonifika? Hizi ni adhabu gani mimi zilizonifika?
Haya bibi, toa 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 bibi, tujali na muda.
Nimekuwa matesoni,
Twende DJ wangu mpaka nikwambie inatosha.
mchana sumbuka. Nimekuwa matesoni mimi kwa kucha nasumbuka.
Amina, umemwona yule bibi?
Namuomba kwa hisani awe wangu kwa haraka. Namuomba kwa hisani awe wangu kwa haraka. Mola kanipa subira, isije kupendeka. Mola kanipa subira, isije kupendeka.
Huyu bibi hana mchezo.
Nampenda kwa ishara, naogopa kutamka. Nampenda kwa ishara, naogopa kutamka.
Bibi kajiandaa, jamani, bibi kajiandaa. Kuna bibi katoka na kijiko, asema hajaona kijiko hapa. Wacheza huyo bibi msichana huyo naye, usimpe namba zako.
La azizi, la azizi, hali yangu waijua.
DJ kamatia.
La azizi.
DJ kamatia. Jamani, umeona Amina? Umeona bibi zako? Wametoka sema tuenda kwenye harusi. Huyu mama bibi wa Mwakijembe. Ndadake. Inatosha. Jamani dada, asante sana. Asante sana kwa zawadi zako jamani, mabibi mmependeza, mabibi hao na wasichana, usitoe namba zako. Watapiga mpaka kwa mume wako mabibi wenyewe. DJ twende.
Japo wajipendekeza katu mtu kwao, japo wajipendekeza katu mtu kwao, unani na viviumbe wapita wanilaumu, unani na viviumbe wapita wanilaumu, unani na viviumbe japo
Wewe DJ kamatia, DJ kamatia, tutalaumiana baadaye. Baadaye ndio tutafanya hiyo kazi, ngojea.
Nasikia MC. Naitwa na jamani mabibi hapo ngweni kidogo mwache uwanja ili wenye simu zao wasapuke, wenye Facebook, wenye nanio kule naichukue vizuri. Kameramani Alifabi, kameramani Alifabi, ukimtaka kameramani mzuri kuna kaka Bonge Alifabi kutoka Tema Maramba. Yani hatuna shobo, alafu hatuna shombovu. Yani ukituona kutoka Maramba lakini tuna moving camera, wasanii tupo. Kila kitu. Jamani tunaendelea na kazi, nikisema niongee hapa mimi chachu naongea bwana. Lakini leo kidogo kidogo tu. Haya, sawa sawa, tulipo kikazi zaidi, ukinichachua na kuchachua. Sawa sawa. Jamani mimi nimeanza kuita wanawake, nimemaliza hapa ninakuja baba. Baba, mababa. Huyu mtoto ana mababa yake washindo, mababa wa nguvu waliokuwa na zawadi zao. Akina baba mnakuja kumpa mtoto wenu zawadi. Kuna shunda, kuna beba, kuna machaku. Yaani kuna baki, jamani baki harusi leo imefika baki, huyo baki sio mchezo. Akipotea amepotea. Lakini baba mtamuona leo kaja. Kuna baba baki, asante sana. DJ warushe mababa wote. Kuna baba kutoka Mombasa, Mombasa Kenya, ana hela za nje huyo. Jamani mababa wote mnakuja kumpa mtoto wenu zawadi. Kuna kina baba Mwakijembe wote, yaani mababa wote. Leo nataka niwaone hapo mababa wote. Jamani wakina Machaku wa huko Mombasa, Mwakijembe, wapi wote mababa. Mnampa mtoto wenu mkononi anashika.
Jamani, kaka Rashidi Mwamdude Studio. Kwani alikuja? Mwamdude Studio. Kashatoa. Mmemwona haraka haraka hivi kuna anayemjua Mwamdude? Hamumjui? Huyu anaitwa Mwamdude Studio, anakaa na huyu binti kaka mtu. Kaka tuomba uje. Hatukujui. Ndio kila kitu kwenye vifaa ya movie, shooting. Umemwona huyu? Huyu ndio Rashidi Mwamdude Studio. Huyo ndio kakake maarufu kwa Zanzibar, anaitwa Rashidi Mwamdude Studio, kila kitu anavyo. Mashine zote anazo. Yaani yuko vizuri zaidi. Yaani ukimwona unasema yule sijui ni babu, sijui ni kaka, yuko vizuri. Rashidi Mwamdude Studio, yaani ukitaka kushoot anaenda, unataka movie nenda, wasanii wote anao ndani kwake bila wasiwasi yote Rashidi Mwamdude. Yes, yes.
Japo mwanipa majanga kiharibiki wetu, Mola ndio yangu kinga, hamniathiri kitu. Siwezi mie kujitenga, kuishi na watu. Japo mwanipa majanga, kiharibiki wetu, Mola ndio yangu kinga, hamniathiri kitu. Basi na moyo sio jiwe, hasa yangu nipunguziwe.
Alfa amemalizika? DJ kamatia, DJ kamatia, DJ kamatia, toka twende haraka haraka. Jamani, unaona mawifi wameanza mbali hapa, bado shughuli inaendelea Zanzibar. Ndio maana wamekuja tu wenyewe kama ambaye hawataki. Mambo yanaendelea. Kwa sababu mawifi mbona wamekuja hawana hata chochote. Hamna haya kuhusu hayo chochote. Nenda sana huko. DJ kuna wajomba.
Bado kubwa. Wajomba mwasahau jenye.
Yaani mimi nataka, yaani hii ratiba kwa sababu ni ya usiku ila itaenda hivyo usiku. Alafu haina ratiba. Mimi huwa naenda kiratiba, alafu nina karatasi. Lakini sasa hii si usiku, alafu mlikuwa mmelala. Kuna walobakia? Hakuna. Bibi harusi afungue mziki. Jamani msiseme hakuna. Huyu haja soma na nzie. Umempa jana. Sasa mimi jana MC sijajua maswaiba zake, nataka leo atoke hata kama nikucheza. DJ wapi maswaiba zake? Sijawaona mimi, kwa nawajua. Siwajui mimi jana sijakuwepo. Majirani wote. Sijawaona.
Mwarudia tu.
Nataka niwaone sasa. Wewe na majirani zake wote kwa jumla. Msiniangushe hapa. Wewe. Tungejuaje sisi? Umeona eh? Swaiba kazi. Asante sana Swaiba. Haya, tosha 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 tosha. Lakini we kaka, we kaka. Kaka. Mimi hela si pesa sasa hivi ziko mkononi. Lakini mimi nashangaza kile kidude sijakijua nini, mimi natoka.
Shukrani zangu pokea, nishike mji wa ulimwengu kama usingenisa.
Ndio baba yake, alikuwa na babake mdogo anaitwa Beba, asema kiti asikipozeshe hiki. Msilie, amsilie. Basi inatosha. DJ wapeleke baba na mtoto wake watoke. Basi Amina usilie. Usilie Amina. Mwamke mwanao, mwamke uende. Tayari baba tayari. Iko kilemba chako.
Na wajinga usinimiksi, hauna haya muone, funga domo usiniseme, niache sina nafasi, tafuta jambo jengine, ila uongo usiseme, na wajinga usinimiksi.
Kutoa na kutolewa. Kutunza na kutunzwa. Wewe. Jamani kutunza na kutunzwa eh?
Wapi mfalme mzee Yusufu? Hanani
Jamani hao watoto. Mwanamvua na mkaza shunda na nyinyi mna zawadi zenu mpewe. Tumalize ili tumalize tumuingize bi harusi kachoka. Basi usilie Dalima, jikaze. Jikaze, ndivyo vilivyo na lazima mtu alia soli hadi mchawi.
Asanteni wanangu kwa kunijali eh? Shukrani sana. Mungu awajalie.
Na wewe pia amekupa shukrani na wewe umewapa shukrani.
Siwagulisi wako hoi, semayo anipi shida, kila vazi linanikubali, maringo kwangu kawaida. Naringia shepu yangu na mvuto nyuma na mbele, simuuzi mpenzi wangu, vitu vyote nampa bure, anaringia shepu yangu una mvuto nyuma na mbele, simuuzi mpenzi wangu, vitu vyote nampa bure.
Huyo ndio mkaza shunda. Jamani kutoa na kutoa, kutunza na kutunzwa.
Kidogo nipe Fatuma nipe kidogo nichangamshe damu, mama nipe, mama nipe kidogo nipe,
Sema babu yako mzee haya, wewe umeomba upate. Mkaza shunda, kaa kwenye kiti na wewe utuzwe. Kuna MC Chato anataka kutuze na madada pacha watatu wako wanne, lakini mmoja anasema kachoka amelala. Umeona madada? Wanasema na wewe kutunze pamoja na mwanamvua.
Kimpaacho mtu chake kwenye huu ulimwengu,
Asnati unaitwa na Halima Malimau pia.
kila mja na jala yake aliyojaliwa na Mungu.
DJ warushe, DJ warushe.
Kimpaacho mtu chake
Hiyo ndio Zanzibar.
naingia sura ya maruso, sauti ya kununuliwa,
Peleke mzigo. DJ mrushe huyu dada anasema anataka kumtunza huyu mama. DJ anasema mpe kijisingeli kidogo.
Mwanzo nisikujitambulishe mimi nani, mimi ndo mke nyumba tena nimemganda mumeo kama kichwa na kisogo, sina ubaya, sina ubaya na wewe nikichukia sina ubaya, sina ubaya na wewe nikichukia sina ubaya, sina ubaya na wewe nikichukia. Nasema mnyonge mnyonge ni haki yake, mke mwenza unanifaa. Mie nikiwa mwezini mwangu haiwezekani kwako bwana anakaa. Mambo kusaidiana wala usihuzunike. Siku hizi kushare mabwana ndo fashion kwa wanawake. Jitahidi chunga sana mwenzangu usiachike. Sina ubaya, sina ubaya na wewe.
Wewe DJ wangu kamatia. DJ kamatia, DJ kamatia. DJ kamatia DJ.
Nimeachwa na demu wangu na stress, niache nicheze na stress, napoishi na daiwa kodi na stress, niache nimwage na stress, shakurubwa na maisha yangu na stress, mwache acheze huyo dada na stress, ameachwa na bwana wake na stress. Mziki furaha yangu usinizuie, cheza jadi yangu usishike, akupe utanua wewe usinizuie,
Wewe Asnati, Asnati cheza. Cheza. Wewe Asnati cheza. Asnati usifanye cheza. Sanii. Sanii. Cheza. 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 Wewe huyo ndio Asnati bwana. Huyo ndio Asnati na dada yake. Chezea watu na kazi wewe. Asante baba, asante dada, asante dada, asante dada. Asante sana, asante, asante, asante sana. DJ wangu kamatia, DJ kamatia. Niliposema kuwa kila nani kameramani achukue kila kipande, ndio kama hivi. Huyu katoka na hii, yule katoka na hii. So ichukue kipande kimoja cha ustazi tu, na hivi pia vitoke. Inatosha eh? Sawa sawa. Kasema kabla ya vyombo mpeleke bi harusi ndani.
Kuja msibani hapa, aachie mziki watu wacheze basi.
Jamani DJ tulia. DJ nani? Jamani bi harusi anataka kutoa shukrani kwenu, nipe maiki ili tumalize.
Aliumba ardhi akaumba mbingu, akaumba bara mwezi.
DJ nibanie, DJ nibanie, bi harusi atoe shukrani kutoka kwa dada zake, mashoga zake, maswaiba zake. Wewe mimi namba lazima nitoe, alafu yani simu muda wote unanipigia.
Nataka kupeleka hizo na Ibera.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Taala barakatu.
Amani ya Bwana iwe nanyi. Napenda kutoa shukrani zangu Nyote mliohudhuria.
DJ wangu nibanie. Jamani inatosha. Kuongea kwenye mic kwenye halaiki watu wanatakiwa ujikaze. Jamani mimi ni MC Chachu, hapa bado sijafanya kazi. Namba yangu ya simu ni 0710. Mashoga zangu 0710 99 12 20. Ukitafuta kwa hiyo na kutafuta kwa nyingine. Ukitafuta kwa Tigo na kutafuta kwa Airtel. Tayari eh? Mimi sina sababu, muda wote unapiga simu na kupokea. Hata mume wangu akiwa ananiambia pokea. Nipo kikazi zaidi jamani, sina kazi mbovu. Yaani hapa nimeenda haraka haraka tu, alafu na sauti wala hii sio. Hii ni ya usiku, nimetoka usingizini. Lakini wasema tutamtoa bi harusi hatujamwona. Jamani, shukrani zenu, nawapenda sana wote mashoga zangu wa Horohoro, makaka zangu, mababa zangu, wajomba zangu. Hiyo utaijua tu. Itabidi nikuachie ndani. Twende wote, nikitoka hapa twende nikachukue mwanangu. Jamani, bi harusi Kassim, mchukue bi harusi wako mpeleke ndani. Jamani, shughuli ndio hii. Bado inaendelea, sio kwamba imeisha. DJ watoe na mziki aende bi harusi ndani, tuendelee na shughuli jamani. Vyombo viende ndani. Studio mziki, bi harusi aingie ndani. Jamani, nimewapa namba zangu, mbona nyinyi hamjanitajia zenu? Shogangu.
Furaha tele moyoni, nikutiapo machoni, wewe kwangu ni sabuni isafishayo moyoni. Nakupenda.